My amazing people in Kampala and around the world. Welcome for an exclusive session of My Journey in the Ministry, brought to you by Voice of Hope on LBC TV. I'm Priscilla La Diplomat, your host. Joining me today is a prophet whose life is a true definition of transformation. His journey in the ministry is a perfect example of God picking someone from the miry clay and place them on a rock to stay. So today, we are not only going to discover the journey in the ministry of Prophet Ezekiel, but we are going to discover the person beyond the glorious and the ministry we see. So allow me to welcome Prophet Ezekiel. Bonjour, Prophet Ezekiel.
Bonjour mama, ni salama.
Ni salama. Alors, it's a great pleasure, ni honneur ya kabambi kwetu shie sa vile platform LBC TV ku feature you today here on the platform.
Ndio.
And I do believe with this session of today, there is somebody out there who is going to be blessed and it will restore hope at some point.
Ndio.
So I don't know if you are ready so that we can travel together in your journey in the ministry.
Yeah, I'm ready, so we can start, but I think we might mix the languages, Swahili and English, so that people can pick what we are speaking.
Yeah. Yeah, exactly.
I believe it will be good.
Exactly. Alors, Prophet Ezekiel, take us back 4 years ago.
Yes.
Who was Prophet Ezekiel before he encountered God? Tupeleke 4 ans inapita, tupeleke 4 ans inapita, Prophet Ezekiel alikuwaka nani mbele akutanani na Mungu? Over to you.
Nashukuru sana kwa hiyo opportunity ambayo nimepata siku ya leo na ninafurahi sana kuwa hapa.
Wow.
Mu miaka 4 ambayo inapita, watu wengi sana wananijua katika mji wa Uganda na wengine tumekomaa pamoja, lakini miaka 4 ambayo imepita sikukuwa Prophet Ezekiel. Miaka 4 ambayo inapita, jina yangu ambayo watu wanajua sana niliitiwa Dominique wala Konde Boy, njo jina yangu ya nilikuwa ile miaka 4 ambayo inapita.
Okay.
Ndiyo.
Konde Boy Dominic. This is so interesting. Vitu vinakuwa interesting. So stay back there and watch this video up to the end. Alors, Prophet Ezekiel, you grew up as a pastor's son.
Yes, please. Ndiyo.
Na kugisi shie ba Kristo tunajuaka mtoto wa pasteur manake automatiquement uko na Mungu. That's what us Christians tunajua. Alors, what was the truth about you? Because as you grew up in church, pastor's kid, we just know that you have God. So what was the truth about that to you?
I can say, ninaweza sema tumekomaa mujamaa ambayo inaokoka. Baba ni mtumishi, mama ni mtumishi.
Okay.
Tumekomaa hapo tukiwa tunamuogopa Mungu kwa sababu wazazi wanamuogopa Mungu.
Okay.
Unajua kuna mtu mwingine aogope Mungu juu anamuogopa, lakini anaogopa baba yake sababu anaogopa Mungu.
Okay. Okay.
Unapenda uoneshe mzazi kama unaokoka, lakini hauokoke.
Okay.
Picha ya unaonesha mzazi haiko njo picha yako ya kweli. Alors na mie nilitoka mjamaa yenye inaokoka, lakini sikukuwa naokoka.
Okay.
Haiko kuzaliwa mjamaa ya kuokoka njo kuokoka.
Okay.
Unaweza zaliwa mjamaa bazazi wanaokoka, lakini hauyaokoka.
Okay.
Sasa mie nilikuwa mjamaa yenye inaokoka, lakini siokoke.
Kini hawo. Okay.
Alors banaweza sema baba alikuwa mtumishi, lakini na mie nilikuwa na maisha yangu yengine, nilikuwa na waza yengine yengine.
Okay.
Juu kuna neno banasema pasteur azalake pasteur.
Okay.
Na njo kitu ilikuwa mkichwa wangu, nilikuwa nasema kukuwa pasteur siwezi kuwa prophet, siwezi kuwa pasteur, ilikuwa vile.
So ukifuatilia bien utakia elewa kama haiko kuingia mkanisa njo kuokoka na haiko kukuwa mtoto wa pasteur njo inamaanisha automatiquement umeokoka. Alors Prophet Ezekiel, kwenda mkanisa donc for you it was a routine because dad and mom, if I don't go to church maybe itakuwa fujo kunyumba.
Yes.
Donc kwenda kanisa ilikuwaka ni routine back then.
For me it wasn't a routine.
Okay.
Sometimes I used to go, na wakati mwingine nilikuwa nabaki mu mambo yangu.
Okay.
Kuna wakati ilikuwa nafika Sunday na enea dimanche, nililala mu maambiance, niko na mabulevi, hakuna kisi niende mukanisa.
Okay. Okay.
Ndashinda kule kwa nililala, narudia magharibi kunyumba.
Okay. Wow. So I do believe There is something that was going on in your heart back then because, like I said, going in church, maybe it could be a routine. So what was going on in your heart back then? Ulikuwaka na feel like any remorse or ulikuwaka naona vyote vile ulikuwa nafanya back then ilikuwaka just, c'était normal?
Unajua kama mtu hajakutanana na Mungu, kuna namna unajisikia mambo yote unayafanya yako salama, haikusumbue kukitu.
Okay.
Mie sikukuwa nataka hata kanisa, nilikuwa naingia hata mukanisa 12 11 na batu bote balishengia mukanisa, me mie ndakuya nyuma nini afika wa mwisho mukanisa, juu kanisa ikukuwa priorité.
Okay.
Priorité ilikuwa kabumbu, nilikuwa ka joueur apare ha, nilifanya vitu vya mingi sana.
Okay. Wow.
Apare kukuwa joueur nilifanya ka boxe, nilifanya boxe plus ya 4 ans.
Okay. So mtu akacheza selu atampiga box, unamtosha meno.
Ah, kuna mapepo wengine haitoke tu kwa maombi, inatoka kwa fimbo.
Wow.
Kuna mapepo wengine ikikataa maombi unachapa fimbo, pepo zinatoka. Ah, apare kufanya boxe nilikuwa mtoto wa pasa me na salimu sana Papa Chameleon kwenye iko. Ni mtu mzuri sana kwangu ambaye amenitendea mema siku ambazo zimepita, miaka ambazo zimepita. Nilikuwa hata pia wakati mwingine hata siende kwa kanisa, niko kwake kunyumba na ikaa pale, niko nafanya mambo yangu ingine.
Okay.
Yes.
So thank you for that. Prophet Ezekiel, you've been open about drugs and tattoos. So what were you looking for in those things back then? Interesting.
It's a long story, ni story ya kabambi sana.
Okay.
Sikuzaliwaka nina kunyaka pombe, hapana.
Okay.
Sikuzaliwaka ninavutaka, hapana. Sikuzaliwa ninajua drogue yoyote, hapana. Shauri kwanza yenye naweza patia vijana ambavo wako natuangalia, fanya angalisho na marafiki.
D'accord.
Kuna mambo yenye uko nafanya leo haiko juu ulikuwa napenda kuvifanya, lakini ni juu ulikutanana na marafiki babaya, njo unaanza kuvifanya.
Okay.
Kuko tabia zenye uko nazo sai haiko juu ulikuwa nazo, ni juu ya marafiki benye ulikutanana nabo, entourage na kuinfluence.
Entourage. D'accord.
Nakumbuka ilikuwa zamani sana nilikuwa nasoma. Nakumbuka anjo ilikuwa fasi yangu ya kwanza nilitumia bangi
Okay.
kumasomo.
Okay.
Niliishi mujamaa yenye bana tukontrole sana. Mama yangu ni mama mwenye anatiaka vitu kumustari na baba yangu anatiaka vitu kumustari, lakini sijua nilibaponyokaka namuna gani.
D'accord. Okay.
Nakumbuka ilikuwaka magharibi tunatoka soma, mwenzangu akaniambia kuna kitu yenye naweza kuongezea ufahamu ku masomo yenye unaweza kuwa nasoma vitabu unaelewa zaidi ya kawaida.
Okay.
Nikamwambia njoo nini, akaniambia kuya nikuoneshe. Nikaona natosha kitu mumufuko, ametia kukinywa akawasha na briquet. Akaniambia hii njo bangi na ukitumia hii inaweza kusaidia sana. Na mie mu ignorance, njo maana bazazi bajikaze bakuna fuatilia batoto, bajue mtoto alienda wapi, rafiki yake ni nani, anaongeaka na nani na anatembeaka na nani.
Ndio. D'accord.
Nikavuta bangi ile siku, nikafika kunyumba, bya nilifanyia ile siku siwezi bieleza juu ni vya maajabu sana.
Okay.
Nilikamataka bassin ya kufulia manguo, nikatoka nayo nje, nikaenda fulia manguo ku salle à manger, nikatia bassin ku meza ya salle à manger.
Kumeza salle manger. Ouh.
Mie ni akili yangu inaniambia kama pale njo kwa kufulia.
Kusinki.
Mama Elena akaniambia auone kama unaleta manguo musaloni, njo nikakumbuka manguo nina ileta, njo nikazitosha nikazibeba nje. À partir ya ile siku drogue ya ile ya yenye nilikunya ya kwanza nikaipenda sana. Nikaanza kuwa naona kama sivute bangi sina amani, sina furaha.
Okay.
Avant niende mu masomo nilikuwa navuta.
Oh.
Tukitoka ku lunch ifale nivute.
Wow.
Tukirudia kunyumba magharibi ninapasha vuta.
Donc inakuwa dose, a daily dose.
Ilikuwa ka dose, daily dose.
Oh.
Pesa za wazazi wananipatia nikule ku masomo, mie ninaziuza mobangi. Juu ya tattoo nilipataka inspiration ya tattoo, nilifataka manyimbo ya Bob Marley sana.
Okay.
Wakati nilikuwa nafuata manyimbo ya Bob Marley nikaonaka bajamaike banatia matatouage.
Okay.
Alors banaandika "Only God can judge".
Okay.
Kukifua yangu kuko mahali kwa nini naandika "Only God can judge".
Njoko nilitosheaka inspiration ya tatouage.
Yeah, matatu.
Niliona mwele nyimbo nikasema, ah, kwa banaandika Mungu njo tu anapasha jaji maisha ya mtu, manake ni Mungu.
Okay.
Njo tatouage ya kwanza nilitia ku mwili yangu ile.
Okay.
Après kutia tatouage kakuwa unayua tabia inakomalaka.
Yeah. That's right.
Tabia inaanzaka polepole sa mbegu, ina germinate kisha inatosha mamizizi, inatosha mimea na matunda.
Okay.
Nilianza na tatouage mwa, lakini après pale nikaanza tia kila wiki tatouage.
Kakwa tabia.
Ninaona kama siongeza tatouage sina amani.
Okay.
Ifale niongeze tu tatouage.
Okay.
Njo nikakia kutana mwili yote naifunika na matatouage.
Oh.
Nageuka stare munyumba. Mie njo matatouage lili wene wa munyumba, manake ni hatari sana.
Tatouage. So, Prophet, how many tattoos do you have?
I can't count them. Siwezi sabia tattoo niko nazo, ni plus ya 30 tattoo kumwili yangu.
Ooh.
Ni tattoo za mingi sana ambazo nilichapa wakati nikingali katika dunia.
So, young people out there, as Prophet has just said it, our friends, our surroundings sometimes can negatively influence us. So, tuko naangalia batu wenye tutakuwa najizungurusha ako, tuko naangalia batu wenye tutazoea nao, paske entourage iko na capacité ya kuharibisha maisha yako, kuharibisha hata destinée yako. Prophet Ezekiel, at your lowest point, how did you see yourself?
Yes, please.
Did you think that was hope for you again back then?
Back then at my lowest point, my best friend was weed.
Okay.
That was my best friend at the lowest point. Sikukuwa naongea na wazazi wangu, sikukuwa naongelesha baba yangu wala mama yangu sana, lakini na mtu mwenyewe ninashukuru sana ni mtu ambaye ni kaka yangu mkubwa yangu Dr.
Okay.
Joe.
Okay.
Kwenye iko Mungu amubariki. At my lowest point nilikuwa na vitu viwili. Kama siongee na Dr. Joe inabidi nivute bangi.
Okay.
Sasa Dr. Joe alikuwa wakati fulani nikikuwa na depression ananiita, ananiongelesha, ananishauria, ananipa hata na pesa, ananiambia wende utafute vya utauza. Lakini at my lowest point ya mingi sana Dr. Joe aliplay role ya kabambi sana kunisaidia pale.
Okay. Okay, so let's turn a little bit. We've just heard the story of Prophet Ezekiel 4 years ago, what he was. He was a drug addict. He used to love putting on tattoos. He was any worse that you can say. So let's have a turning point. Prophet Ezekiel, so what happened like 4 years ago that changed everything? Was it one moment or was it a process?
In life I can say everything is a process.
Okay.
You don't start from 1,000 to go to 1. You start from 0 to go to 1,000.
Okay. To go to 1,000. Yeah.
And everything you do, you have to make sure you trust the process.
Okay.
Never undermine the process that you are going through.
Okay.
So, me, it was a process to meet God.
Okay. Okay.
It was a process to change.
Okay.
I just never wake up in the morning and I changed. No. It took time for me to change.
Okay.
Yes, that's what I can say.
Okay. So the change doesn't happen overnight.
Yes.
Change is a process. Transformation takes time. So do not undermine the process you are going through.
Yes.
Prophet Ezekiel, a lot of people hear about God's restoration. Batu ba mingi tunasikiaka restoration ya Mungu. So what did that restoration look like for you? How can you talk about God's restoration in your life?
Restoration zinapishana. Hapa njo kwenye kosa tutaikala kidogo.
Okay.
Restoration zinapishana. Kuko restoration bakikuombea unakuwa restore.
Okay.
Kuko restoration yenye bakikuwekea mikono unakuwa restore.
Okay.
Bakikutolea sadaka unakuwa restore.
Okay.
Jina yangu yengine mie njo Mabonza Sadaka.
Oh, I didn't know that.
Yes. Jina yangu yengine mie njo Mabonza.
I think I'll come to that a bit later.
Yes. Restoration inaingiaka mu maisha ya mtu kama iko willing, kama iko tayari kukuwa restore.
Okay. Okay. Okay.
Mungu hata kukazaka abadilishe maisha yako na uyaitika Mungu aibadilishe.
Okay.
Mungu tu atakuonesha masinye kama anataka abadilishe, lakini hata kufokusaka abadilishe maisha yako.
Okay.
Mie ndezi sema restauration yangu ilitoka mfimbo juu niokoke. Hii ninaipatia bazazi. Haiko kila mtoto njo ataongoka kwa maneno. Kuna mtoto mwingine banaye nyongae katikati ya migulu yako, pikae fimbo, kazimii.
Okay.
Kakimaliza zimia, pepo zitatoka.
Okay.
Akikatala zimia, muchangilie na bibi yako mama, munapiga mpaka munahakikisha pepo zinatoka ndani mwake.
Okay.
Kwa maana mimi nilikuwa kama mtu alikuwa anashauria sana. Baba yangu ni mshauri mzuri sana, Apotre Stefano Mabaka kwenye iko, Mungu wake amubariki.
Yeah. Big up to you, Apostle Stefan Mabaka.
Ni mshauri mzuri sana, alinipatia mashauri yote yenye na kuwaka mwa hii dunia, lakini sikusikiaka. Ile siku ya restauration sitaisabwaka, ni siku nzuri sana kwangu na ni mbaya sana.
Okay.
Mpaka kwa mama leo damu yangu ingali kukibambazi. Nakumbuka tulikuwaka nyumbani magharibi, nikaleta fujo ya mingi sana munyumba.
Ukishavuta bangi.
Pale ile siku tena nilivutaka bangi na nikatumikisha kitu ingine moya hivi nilikuwa siyawahi tumikisha ndani ya maisha yangu.
Donc overdose.
Ilikuwa ka overdose, nilinusa kitu ya banaitaka ice, ile batu abaijue. Ice nilitumikisha kile siku, nikarudia kunyumba kichwa iko yulu sana.
Oh.
Nikafika, manake sipendi banishaurie, sipendi nisikie, sipendi sikia.
Haupendi sikia. Okay.
Nakumbuka ile siku nilikamataka nikapatia mkubwa yangu chargeur Efrem kwenye iko, Mungu amubariki.
Okay.
Kamupa chargeur, sani na mulomba chargeur akanima hayo, nikasikia bisirani napanda. Tukapigana munyumba. Mwa ile efe ya kupigana na mkubwa yangu nikamgusa mubaya, bikakwaza Dr. Joe kwenye alikuwa. Dr. John akakuya akaniingilia, bakanichangilia. Papa kwa alikuwa naye mchumba akungoyaka, akatoka naye akakia akanichangilia. Kwa mama naye alikuwa kumafiga, akungoyaka naye akakuya, bakanichangilia nyumba yo.
So it was 4 on 1.
4 on 1.
Oh, okay.
Wa mukamusi, wa mwiko, wa kukokota munguo, wa kukupiga kofi kumapua.
Wow.
Mama ananiluma mumugongo, ananiluma masikio. Ile siku sitaisabwaka. Ni siku ambayo nilipata wokovu kwa fimbo.
Okay.
Nakumbuka mama akaanza sema munaniwia mtoto mumuache. Papa akasema baniache mie naye. Ulishapigiwa kasonga mumugongo. Mie nilipigiwa kasonga nikazimia.
Okay.
Nikapoteza ufahamu. Kichwa mkibambazi mara pili nikazimia. Nilipoamka nikakutana mecho ya patapata hivi, mapue na vimba, kinywe na vimba. Nikasema asante sana. Pombe ilikuwa mkichwa ikatoka.
Okay.
Bangi ilikuwa mkichwa ikatoka. Nikayua kama ni kweli sasa.
Okay.
Banasemaka ingine pepo haitoke kwa maombi, inatoka kwa fimbo.
Kwa fimbo. Okay.
Ile siku nilikuwa restore kwa mkono wa chuma. Hii ni shauri naweza patia wazazi, baache kubembeleza batoto. Biblia inasema usimuime mtoto wako fimbo. Mtoto wakati mwingine akikosea, ukiona mashauri imekataa, mpige fimbo kidogo, inaweza kubadilisha mambo fulani ndani ya maisha yake.
Okay. Wow. Thank you for sharing.
Ndio.
I think there is somebody out there hii benye prophet anasema bitakusaidia kufatana na mabadiliko ulianza onesha, because unasema ilikuwa process. So what was the reaction of your father?
Yes.
Because like you said, babako ni mtu mwenye he's good at giving advices, ni mshauri mzuri.
Yes.
So what was his reaction sala anza kaona ile changement inaanza onekana mweye?
Yes. First of all, nampenda sana. Miongoni mwa watu ambao naomba Mungu wasikufe na siyabarikiwa ni baba yangu mzazi.
Okay.
Najua mahali ambapo tumetoka naye, amepambana sana tufike hapa ambapo tuko kwa sasa.
Okay.
Ni mtu ambaye alichukua muda wake sana kuniongelesha, kunishauri. Na kuna muda hata alikuwa ananikamata tunaenda kumlima, tunafanya wiki 2 mlimani. Ananiambia utafunga upende usipende na utaomba.
Okay.
Changement ilianzaka pole pole, nikaanza ona ile hamu ya kukuwa na barafiki, barafiki inanitoka.
Okay.
Naanza shinda munyumba, sipendi tembee. Sitaki tena nako manimero zenye nilijuaka hata block. Unajua mu maisha ukiingia mu process ya Transformation, kuna watu inabidi utoe ndani ya maisha yako. Ile process ya ilombake ubakiane na watu wa zamani benye ulikuwa nabo. Wakati mwingine ukitaka badilika, vunja entourage yako ya zamani.
So move out of your comfort zone.
Yes. Mie kuna watu niliblock hata kwenye simu na kwenye WhatsApp na kwenye TikTok, nikadelete, nikaacha. Juu nilijua nikibakia naongea na huyu mtu kuna siku tu ndatoka mu maombi ananiambia kuya twende kunywa pombe.
Na hautakatala.
Na sitakatala, nikisikia ile opportunité na kuya ndaenda. Gisi ya kumukimbia omwe nina bloquer ile njia isikuye tokea. Mu transformation jikaze sana wakati Mungu iko na kubadilisha, ukuwe na acha batu ba zamani bolikuwaka nabo. Imbwa njo tu inarudilia bitapikio. Mtu mwenye anakomala na mtu mwenye anajijua hizi rudilia bitapikio.
D'accord.
Mwa ile process tunaenda kumulima, nikaanza badilika polepole. Na njo mashauri sasa ikaanza. Kwa maana kwenye kuko mashauri na maombi, Mungu anatengenezaka vitu viliharibika.
Right.
Gisi tuliendaka na maombi na njo vile nikaanza badilika pole pole. Pole pole, pole pole. Na sijue, siwezi jitapa, ni neema ya Mungu. Siwezi jitapa, nina yua gisi nilibadilikaka sina. Nilikutanaka tu nimebadilika. Yes.
So was there a scripture, a word, or a person God used to reach out to you?
First of all, ninaweza kupongeza mama yangu mzazi. Kila mara nilipokuwa ninarudi nyumbani nikilewa, alikuwa ananiombea. Hata katika ulevi wangu alikuwa ananiombea. Na nilikuwa namsikia mchumba iko naomba makatrere iko nalia. Mungu badilisha huyu mtoto, amekuwa jaribu kwetu. Huyu mtoto hatujua anakufa nini. Mungu mubadilishe. Bilikuwa wakati mwingine binanililisha, lakini juu ile kamba ingali na kufunga, ile bondage ingali na kufunga ya kuacha.
Ungalipina
Kesho tu tena utalamuka unabienda amo.
unavirudilia.
Mama yangu Mungu ambariki sana, Mama Elena kwenye huko. Ni mojawapo ya mama benye mtu kama ule mama, Mungu amlinde sana. Alikuwa ananiombea. Apare Mama Elena, Dr. John alicheza role. Alikuwa ananishauria sana. Kuna wakati alikuwa anibeba mshambre ananiambia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mwanaume ni hivi na hivi na hivi na hivi. Unapasha tembea hivi. Ninaikala chini na mimi sasa mwana najirudia mwana nasema lakini ni kweli vile ndio binapasha kuwa. Ninabadilika natulia fasi moja. Mtu mwingine ambaye Mungu amubariki kwenye iko ni Prophet Nathan. Prophet Nathan ni mojawapo ya watu ambao Mungu alitukutanisha nao, ambaye pia naye kwa mashauri na kwa kuomba pamoja naye pana mambo mengi yalibadilika ndani ya maisha yangu.
All right.
Ndio kitu ambayo ninaweza kusema.
So big up to all those people, Prophet Nathan, Dr. Joe and Mama Helen, na wengine wote wenye balichezaka a big role in the transformation of our dear Prophet Ezekiel.
Kuna umoya mwenina sababu njo mwali nibanishaka siku niko na bangi mu porte-monnaie.
Please go ahead.
Nirudia kunyumba niko na bangi yangu ya kuvuta busubuhi ava niende ku masomo. Natia porte-monnaie kumeza niende nawa mushambre juu ni changer. Ndugu Efreme akakuya mushambre yangu, akakutana porte-monnaie akaifungula, nilikuwa naweka pesa yulu bangi ndani huku chini, juma mtu mwata una ndio nilikuwa naweka bangi.
Kwenye mtu hataona.
Akienda uliza mama, ona bya Dominique iko naweka mu porte-monnaie. Njo turu ya kwanza bana nibana niko na bangi.
Na bangi. Okay.
Na njo turu ya kwanza familia yangu inayua kama anavutaka bangi.
Bangi.
Naye alicheza role ya kabambi. Juu wangi ambiaka bazazi, penginepo kama leo ningali mvuta bangi.
Abange juaka.
Penginepo kama leo ningali naharibika hivi. Mumaisha ukionaka kibaya kumutu omoya kuchukie, lakini umwambie. Mwambie iki kioko nafanya ni kia mubaya. Akita kubeba fasi. Banasemaka heri kweli ya kuluma kuliko bongo ya kukufurahisha kesho na kulilisha machozi. Inaweza kuwa ya baraka sana.
So that's a free advice. Like Prophet amesema, omona mbia mtu kama kwa faki ya mubaya, akwazike, aitike, afurahi, asifurahi, umekuwa umemaliza yako, unaambia mtu kweli na itakuwa ya maana. Prophet Ezekiel, another question is, what was the first change that happened inside?
Yes, please.
Donc, changement ilianza kwanza ndani mbele batu kuinje shetu kianze kia kuona amebadilika. Change gani ya kwanza ilianzaka Ndani mweye, inside of you?
Changement yenye ilianzaka ndani na batu abayanianza hii abayaanza niona inje. Jambo ya kwanza nitasema ni tabia. Mie mwai Kampala kuko batu benye bananijua Baganda munjia ya mubaya sana, na mpaka leo kuna bengine bangali naniogopa bakiniona munjia banazania ningali ule Dominique.
Okay.
Mie nilikuwa na tabia yenye ukivala kiato ya mzuri ni yangu, haiko yako.
Oof. Explain that.
Ukivala kiato ya mzuri ni yangu, haiko yako. Ukikuwa na telefone ya mzuri ni yangu, haiko yako.
Haiko yako. Oh. Okay.
Ukikuwa na girlfriend wa mzuri ni wangu, haiko wako.
Wow.
Ile ni kitu ya Baganda tulikuwa na kitu moja walikuwa naita gari. Manake ilikuwa ni groupe ya bajene me tunajiamini, hakuna mwanezi tugusako hata kuwe polisi. Tunezi tembea munjia, tulikuwa natembea Kololo. Kololo ninakumbuka mu 2000, ilikuwa 2019. Kololo kuna wakati tulitembeaka tukanyang'anya plus ya 15 telefone. Na tuogope mtu, tunayua hivi ni vyetu, abiko vyabo vyenye biko navyo. Sasa wakati nilianza jua Mungu, tabia njo ilibadilika ya kwanza. Nikaanza ona vya mtu iko navyo vyalitesekea biko vyangu ni vyake, alibitoshea jasho. Kwa nini nimunyang'anye? Kwa nini nimukoseshe amani kubitu yake vyenye alitafuta kwa jasho?
Okay.
Juu ile mentalite nilikuwa nayo ilikuwa kabiote vya mzuri ni vyangu mwa hii dunia, haiko vya mtu mwaiko navyo, na nikikukuta navyo kama siwezi vipata na kunyang'anya navyo, nina bibeba kwa kingufu.
Okay. Kwa kinguvu. Okay. So we can say that it was your habit that changed first before we could see any other thing outside.
My habit change fast before seeing anything else.
Wow, amazing. So Mungu akabadilisha mtu, anajua make sure anakubadilisha, surely anabadilisha kila kitu. Speaking of your name, like you said, walikuwa nakuita Konde Boy, that was a nickname, but jina yenye bazazi walikupatiaka ni Dominic.
Konde Boy.
So how did the name Ezekiel come in?
Dominic, yes.
From Dominic to Ezekiel?
Na bazazi bakunipatiaka jina ya Dominique, jina ya bazazi yangu balinipatiaka ni Don de Dieu.
Okay.
Don de Dieu ndio jina yangu ya bazazi balinipatiaka papa na mama. Lakini sa nilikuwa star mu boxing, tulikuwa napigana ma fight ya hapa tu mu Kampala, njo kwa nilipatia jina ya Dominique Omukongo. Na ukiuliza Dominique Omukongo kuko mahali kwenye bananijua.
Okay.
Ukisema jina yangu banakwambia ule achana naye.
Okay.
Juu batu wanaonaka mtu tu alishaka tulia gisi wanawezi tuona leo tunavala veste, tunafunga mikono, tunajifanya hatujui kitu.
Okay.
Lakini miaka zenye zinapita tulikuwa wabaya sana, tena sana.
Okay.
Kuna wakati mtu anaweza kuzoea juu historia yako, atakudharau na kucheka.
Oh.
Kuna wakati mtu anaweza nichamba ninalia machozi, lakini mie Dominique wa zamani hawezi hata nifungulia kwa kinywa uniseme. Lakini leo mtu anaweza sema juu ni droit yake.
Okay.
Mungu akibadilisha anaanza kavunja kwanza ile mabega ya mtu alikuwa kanayo.
Exactly.
Mie nilikuwaka na nguvu za bazimu kwetu. Kabila yetu tuko batoka Kisangani, niko Mubua. Bakwetu wanakuwa na nguvu za kupigana sana. Sasa mie nilikuwa nikianza pigana hawezi nituliza, hawezi.
Okay.
Na nilikuwa nafaa ukinipiga leo nikikukutana kesho tunaanzilia pale kwa tuliachia jana.
Tunaanzililia. Vita haitaisha.
Vita yangu haikukuwaka naishi mpaka siku nina kupiga njo ninayua kama mie na wewe tulimalizana, imeishi.
Wow. Machi imeisha.
Sasa Mungu akitaka kutengeneza mtu anafunjaka kwanza ile mabawa yenye ulikuwa nayo, ile nguvu yenye ulikuwa unajisikia na kuwasha, Mungu kwanza anaimalizaka.
Exactly.
Inafika mama na kugusa mulicho, unalia, unatulia, unasema ndiyo balinigusa mulicho, lakini bipite tu.
D'accord.
Bali kupiga mushareti mumugongo, unasema ndiyo balinipiga, unanyamanza, unaacha vinapita.
D'accord.
Pale njo kwenye Mungu anaanza tengenezea mtu kwanza na ayamubadilisha. Mungu kwanza anatengenezaka. Ndio maana Isaya alisema kinywa yangu imechafuka, pitisha kwanza kaa ya moto kwenye mdomo wangu. Mungu hata kuyaka directement aanze bariki mtu.
Mungu anabadilishaka caractère na jina ya mtu. Mungu wakati alibariki Abrahamu alibadilisha jina ya Abrahamu. Wakati abariki Sara alibadilisha jina ya Sara. Yakobo alimwambia hutaitwa tena Yakobo lakini utaitwa Israel. Inamaanisha Mungu akitaka abadilishe mtu anaanzaka kwanza badilisha jina na caractère ya mtu.
D'accord.
Njo kwenye Mungu anatengenezea maisha ya mtu pale.
Okay.
Mungu hata kuya kupatie karama na kukuponda.
Okay. So the name Ezekiel came as a result ya maombi.
Ninakumbuka tulikuwaka mlimani Seguku. Siwezi sababu ile siku.
Okay.
Tulikuwa katika maombi ya wiki moja ya maombi. Tulikuwa watu wengi sana, tulikuwa nalala na kushinda mlimani.
D'accord.
Nabii alipoingia kwenye singa ya unabii, ilikuwa kwanza vendredi, mu maombi ya vendredi, Prophet Pascal, Mungu amubariki kwenye iko.
Okay.
Prophet Pascal akasemaka huyu atiti wake tena Don ala Dominique, musinga ya unabii. Manake jina yangu mie ya Ezekiel sikujipanga kayo kama bengine banezi jipanga majina, mie jina yangu ilitoka kwa Mungu.
Okay.
Akasema huyu kuanzia leo aitwe Ezekiel.
Okay.
Yaani nimeweka mamlaka ya kufufua vitu vilivyokufa ndani ya mikono yake. Nikasema wow. Tangia ile siku watu wakaanza niite Ezekiel, nikaanza jichekea. Bana niite Ezekiel na cheka Ezekiel banduku. Nikabiona vya mupya sibizoee.
Wewe.
Lakini gisi muda iliendelea nikaelewa sasa wao Mungu anajua sababu gani.
Okay.
Ndiyo.
Wow. Talking about your life now and your call. Today you are called a young prophet. How did you know God was calling you in the office of a prophet, just beyond being a church member? Ulijuaka namna gani kama Mungu iko na kuita in the office of a prophet, sorry.
Baba yangu Stefano ni mtumishi wa Mungu kuanzia na hatuyazaliwa.
Okay.
Amemtumikia Mungu tokea hatuyazaliwa.
Okay.
Na ni mtumishi ambaye alitufunza milima na tungali watoto.
Okay.
You can't believe tulikuwa nafunga maombi ya busubuhi mpaka magharibi na tuko na seta. Mie nilianza funga maombi ya 6-18 na niko na seta.
Okay.
Miaka 7 nilianza funga busubuhi mpaka 18. Bazazi balitufundisha njia za maombi na tungali batoto. Mama yangu papa anatuambiaka mama wakati iko mimba zetu alikuwa anakamata mafungo ya seke 3 jours seke na iko mimba.
Okay.
Kila mimba ya mtoto wake mwanabebaka anafunga 3 jours seke. Anaombea ile mimba. Na kila mimba alikuwa anabeba alikuwa anasema hii mimba ni mtumishi wangu.
Okay.
Huyu mwatatokaka humu atanitumikiaka. Ndio maana balinipangaka jina ya Mabonza Sadaka wakati bananizala.
Okay.
Kwa maana wakati hata tungali wadogo Mungu alikuwa anasema huyu ni nabii atakuwa kama mtumishi wangu. Ni kitu yenye ilianza na umungu na sie atuyakomala.
Okay.
Mungu alikuwa ametayarisha. Ndio maana ninataka shauria jeni mwangali mubangi usikate tamaa. Mwangali mupombe asikate tamaa. Hata kama ayaokoka, kuko siku ataokokaka.
Exactly.
Kuokoka ni polepole, haiko mu competition na mutu. Kusikwe mwatamutia mukupresha aseme uache sasa pombe. Mama Priscilla, pombe haishake hivi kumutu. Bangi haishake hivi kumutu, ni neema ya Mungu anakupatia tu.
Okay.
Njoo inaweza bimaliza. Haiko aseme juu tu ulisema nini naacha njoo naacha.
Okay.
Hapana. Hapana.